Leo Oktoba mosi mwaka 2021, ulimwengu unaadhimisha miaka 31 ya siku ya wazee duniani, ambapo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ambao ndio walioanzisha siku hii, takribani watu milioni 700 wamepindukia umri wa miaka 60, ambapo ikikadiriwa ya kwamba ikifikapo mwaka 2050 takribani watu bilioni 2 watapindukia miaka 60 hadi zaidi. Na hapa siku ya leo wazee wa mkoa huu wa Dar es Salaam wameungana na mikoa mingine ya Tanzania kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya wazee. Naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yake mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu.
Kila mkoa leo wanafanya sherehe kama sisi tulivyofanya hapa Dar es Salaam. Sisi Dar es Salaam tumefanya katika uwanja wa Mnazi Mmoja, wazee wamefurahi angalau kwa muda mchache. Itafika siku na wewe pia utakuwa babu kama nilivyo babu mie. Sasa hili ni jambo endelevu, si jambo la kukwepa, lazima liwekewe mfumo. Huu ni umagharibi ambao tunajaribu vijana wetu kukopi, ambao hausaidii sana. Magharibi wanasema familia ni mke, mume na watoto. Baba yako na mama yako sio katika familia yako. Lakini ajabu kwamba wao ndio wameleta, hata ukioa mke anachukua jina lako kwako wewe. Ilishawahi kutokea hii Ghana, mchezaji mmoja Michael Essien, yeye alimjengea jumba mama yake mzazi, lakini hakumjengea baba yake. Baadaye akahojiwa akasema baba mimi aliniacha na miaka 5. Lakini baba alikuacha na miaka 5, wakati huo ana majukumu ya kulinda familia, pengine kahamishwa kwenda kwingine kufanya kazi, sio kama kuacha. Lakini wewe ulikuwa mdogo hujui, unakuja kusimuliwa pengine baada ya ndoa kuja imevunjika, mama hata kwambia mazuri ya baba yako kwa sababu ndoa imevunjika, na wewe unarithi yale. Matokeo yake unasema unamsahau mzazi, unakosea.
Siku wazee hii watujali wazee katika hali na mali, watujali. Hapa nimekwenda kwenye vipimo, nimepimwa kama kawaida, macho nimepimwa, meno na nimepewa dawa ya meno.
Kubwa kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona COVID-19, tumewasihi sana wazee kwa sababu kwa umri wao tu wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya COVID-19, na hata pale wanapopata wako kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa mkali zaidi wa homa ya mapafu ukilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo leo pamoja na maadhimisho haya tumeweka huduma mbalimbali za upimaji wa afya, lakini utoaji wa elimu afya ya kujikinga na maradhi haya ya COVID-19, lakini pia pamoja na utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo chanjo inatolewa hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba na tumewahamasisha na tushukuru sana wazee wengi wamejitokeza kwenda kupata chanjo. Na kama kuna wazee ambao hawajafika mahali hapa leo hii tuko na hatutaondoka tukiwaacha watu bila kupata huduma. Lazima watu wote ambao wako hapa watapata huduma. Na wazee wametuahidi kwamba wataendelea kwa sababu kuna mabaraza ngazi ya wilaya, kuna mabaraza ngazi ya kata na mtaa. Kwa hiyo wamesema watatusaidia, watakuwa mabalozi wa kueneza taarifa sahihi ambazo sisi tumewapatia hapa juu ya chanjo dhidi ya COVID-19.
Ninaitwa Joseph Mbasha, ni meneja programu wa masuala ya sera, haki na ushirikiano wa wadau ndani ya shirika la HelpAge. Shirika la HelpAge ni shirika la kimataifa ambalo linajielekeza sana katika kutetea na kulinda haki za wazee. Na kwa hapa Tanzania tumekuwa tukifanya kazi zaidi ya miaka 20 na tukijikita zaidi katika kutoa elimu, uelewa, lakini pia na kuchagiza mabadiliko ya sera ndani ya wizara na halmashauri zake katika tunazotekeleza kazi. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo tumeyaona kama shirika ni masuala ya wazee kupata msukumo na kutambuliwa. Kwa mfano leo tunapoadhimisha siku ya wazee duniani, karibu mikoa yote Tanzania bara, zaidi ya mikoa karibu mikoa 20 Tanzania bara inaadhimisha siku hii, lakini pia na Tanzania visiwani. Na unaona katika kila mahali ambapo tumeadhimisha, basi viongozi ngazi za mikoa ndio wame preside kuwa viongozi wakuu au wageni rasmi katika maeneo hayo. Na kwa upande wa Zanzibar tuna makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ndiye mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mabadiliko makubwa ambayo kuanzia tulipoanzia na sasa tunaona kuna msukumo mkubwa sana.
Na wale wote wanaotoa mambo fulani ya kuwasaidia wale watu wanaishi maisha magumu na wajane wasipitie nje kwa nje. Uongozi unakuambia huyu ana miaka 80 na vyeti vyake vinaeleza moja kwa moja, kwa nini asaidiwe? Kwa hiyo ninachotaka mimi serikali, kama kweli wanawathamini wazee, waache kusumbuliwa wakati wanakuja TASAF. Alafu tena jambo jingine, wanataka kwamba wanaokuja pale wale waliopewa zile sekta wanashakachua wahusika wenyewe hawapati.